Katika Luka sura ya 2 mstari wa 14 anasema atukuzwe Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Kwa hiyo walioadhimisha sikukuu ya Christmas kwa mara ya kwanza, Christmas ni malaika. Sisi tumeungana na malaika. Kwa hiyo mtu hawezi kutukataza akawakataze kwanza malaika. Hao ndio walisherehekea tukio la kuzaliwa kwa Yesu, sio tarehe. Sisi hapa tunasherehekea tukio la kuzaliwa kwa Mwokozi. Tarehe watu wamejiwekea tarehe mbalimbali. Orthodox makanisa hayo wana tarehe 1 Januari. Makanisa mengine ana tarehe tofauti. Tarehe sio tatizo kwetu. Hatuadhimishi tarehe ya kuzaliwa tarehe 25. Hii imebuniwa na wanadamu. Na kwa nini wanadamu wamebuni? Mungu ametupa akili ya kuweka mambo yetu kwa pamoja. Hata muda wa kusali huu sio muda wetu, si saa 1, saa 2. Muda wa Wayahudi wa kusali ni saa 9 mchana. Kwa hiyo wote tungesali saa 9 mchana. Kuongoza ibada kwenye Timotheo anasema nataka mwanamume akisalisha ainue mikono. Hakuna mtu anainua mikono kwenye kusalisha. Kwa hiyo Mungu ametupa akili na Biblia inasema tumieni akili ipasavyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Sawa.
34 anasema tumieni akili ipasavyo.
Sawa sawa. Sawa.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 anasema nitakupa akili katika mambo yote.
Sawa. Sawa.
Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100 anasema nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa ufahamu kuliko wakufunzi wako.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu ametupa akili hata muda tukipanga, kama sio dhambi kwa Mungu ni tiki.
Okay.
Kama tarehe sio dhambi kwa Mungu ni tiki.
Sawa. Bwana ni mchungaji Hananja akitupitisha kwenye Christmas hasa, lakini pia akitupa na historia. Amezungumza mengi sana ya kiimani. Na kabla Kashonde alikuwa na swali, kila mtu ana namna yake ya kusherehekea mtumishi. Inapokuja swala la Christmas, tunafahamu leo wakati tunakuja hapa kwako njiani tukakutana moja kijana na yeye yuko na kinywaji asubuhi tayari
Amejiunga na bando
anajiunga, wanasema jiunga bando asubuhi ya kifurushi na mapema tayari kinywaji yuko nacho huku akiwa anaendesha bodaboda.
kifurushi.
Lakini kila mtu ana namna yake ya kusherehekea. Tunapaswa kusherehekea kwa namna gani kwa ushauri wako na kwa vile ambavyo jamii ya sasa unaishuhudia?
Sisi bwana, muongozo wetu ni Bible. Biblia inasemaje? Mtu akisherehekea kwa namna yake wala hatuwezi kuwa na shida naye. Lakini ile Biblia ambayo kiongozi wake ni Yesu Kristo inasemaje? Kwenye Luka sura ya 2 ule mstari wa 14 anasema atukuzwe Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu walio waridhia. Sasa Christmas ni sikukuu ya familia kukaa pamoja, kwamba mtoto amezaliwa. Lakini jambo la pili ni sikukuu ya kumtukuza Mungu. Mambo yoyote ambayo hayamtukuzi Mungu, hiyo sio Christmas. Hilo ni jambo lingine ujue. Kama bando la laga au bando la gongo linamtukuza Mungu, hiyo inaweza kuwa Christmas. Kama bange, hiyo ngada au ndumu inamtukuza Mungu, lakini nje ya utukufu wa Mungu, heshima ya Mungu sio Christmas. Lakini jambo la pili, duniani amani. Christmas ilete amani, na kuna aina nne za amani. Na watu wengi wanasema kwamba ingetangulia haki sio amani. Sisi kwanza tunatanguliza amani kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani. Katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6 anasema tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Yeye ataitwa mshauri wa ajabu. Ataitwa mtu wa amani. Kwa hiyo tunapozungumza amani tunamzungumza Yesu. Kwa hiyo kwanza Mungu atukuzwe. Chochote unachofanya kwenye Christmas au Christmas, Mungu atukuzwe. Lakini la pili, ile sikukuu kuadhimisha kwetu kunaleta amani.
Okay.
Amani ya kwanza ni amani ya mtu na Mungu. Rumi sura ya 5 mstari wa 2. Amani ya pili ni amani ya mtu binafsi anapokubali kazi ya msalaba.
Okay. Sawa.
Luka sura ya 7 mstari wa 50. Amani ya tatu ipitayo akili zote.
Okay.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7. Hata kama napita kwenye changamoto ya maisha bado Mungu ananipa amani. Na amani ya nne ni jumlisho ya amani hizi tatu. Amani ya nne Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo kwanza Mungu atukuzwe. Mbili, sikukuu ya Christmas iwe sikukuu ya kuleta amani kwenye nchi, kwenye familia, kwenye jamii, amani, utengamano, utulivu, bila machafuko, bila ya vita, ndio kuadhimisha Christmas au Christmas. Watakatifu wanaadhimisha hivyo, wapakwa mafuta wanaadhimisha hivyo, kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo hapa kuadhimisha nje ya Biblia, hayo ni maadhimisho ya sikukuu nyingine, labda ya Mungu jua.
Sawa.
Ile ya kwenye Yeremia 52:31.
Sawa. Haya, mtumishi, kuna swali hapa. Kwanza asante kwa maelezo mazuri. Hii koja. Ehe. Kashondo ulikuwa unataka kuuliza jambo, ehe? Unataka kuuliza?
Nilitaka niulize jambo, lakini pia nimshukuru mchungaji kwa sababu leo nimeondoka na neno jipya Christmas, na umetoa tafsiri ndefu kweli kweli.
Okay. Okay.
Sasa swali langu ni kwamba watu wa leo wanaelewa sawasawa maana ya Christmas katika maana ile ile kusudiwa, au wanasherehekea tu kwa sababu ni utamaduni tu wa kusherehekea sikukuu?
Kuelewa ni mafundisho, kunahitajika mafundisho yaendelee kama hivi. Hii ni madhabahu. Hapa tunapozungumza tunazungumza kwenye madhabahu. Na ashukuriwe Mungu, madhabahu ya vyombo vya habari ni madhabahu ya mtu mrefu, madhabahu ya kwenye majengo ya makanisa ni mtu mfupi. Hii inafika mbali. Kwa hiyo Biblia inasema, Mfalme Suleiman anasema katika Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda nini? Maarifa. Hatuhitaji taarifa, tunahitaji maarifa. Dunia inabeba taarifa tu za wanadamu, tunahitaji maarifa yanayotokana na Biblia. Kwa hiyo ili waelewe vizuri kunahitajika mafundisho sana. Na Yesu aliwasamea hata waliomuua, aliona tatizo lao sio dhambi, tatizo lao uelewa. Baba wasamee kwa kuwa hawajui walitendalo. Watu hatufundishi, unajua tunahitajika mafundisho sana, tafsiri bora au tafsiri nzuri ya Christmas na namna ya kuadhimisha Christmas. Biblia mwongozo wetu, sio mwongozo wa mwanadamu. Tunahitaji, Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Ile Yohana 8:32 na Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tukifundisha neno kwa ukweli sawa sawa na Biblia inavyosema, sio hisia za mchungaji Hananja, sio hisia za wanadamu, watu wataelewa.
Swali langu lingine hapo hapo, ukijaribu kuangalia historia tangu kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristu, japo alizaliwa katika mazingira ya kipekee lakini ya ujamaa. Kwa tafsirio, Christmas ni kushirikiana katika masuala mbalimbali, kujengana katika jamii pamoja na kuimarisha familia na kadhalika. Kwa wewe kama mchungaji, unaona kuna kuboreka kwa ushirikiano wa kijamii katika siku hii ama unaonaje? Na upi umuhimu sasa wa kulitekeleza hilo?
Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa namna ya pekee. Kule ni kwao, amerudi nyumbani, baba yake na mama yake, mtoto akazaliwa. Biblia inasema akakosa nafasi katika nyumba za wageni, na inawezekana amekosa nafasi hata kwa majirani, na haikuwa bahati mbaya. Hakuna kitu bahati mbaya kwa Mungu, unajua. Anaandika kwenye Mithali Sulemani 16:4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Mahali popote ulipo lipo kusudi la Mungu, haupo kwa bahati mbaya. Na wanasema safari ya maisha ya mwanadamu ina vituo. Hapa upo katika kituo hiki ni kama kituo, na mkono wa Mungu upo. Yesu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni, hakupata nafasi kwao hata mwanamke kumstiri mwanamke mwenzao kujifungua, hata barazani, hata sehemu pembeni ile, kulikuwa na kusudi maalum. Yesu azaliwe nje, Yesu awe wa wote. Hakuna mtu ambaye leo angezaliwa katika ukoo fulani wangemiliki leo wangepata hela kule Israeli. Wakisema hapa ndipo amezaliwa Yesu, makumbusho yetu angerithishana. Yesu sio wa binafsi, hawezi kumbinafsisha mtu. Yesu ni wa wote, ndio maana amezaliwa nje. Kwa hiyo tunahitaji kuboresha hiyo mambo ya kushirikiana. Yesu ni wa wote, sio wa mtu fulani binafsi, sio wa dhehebu, sio wa dini, sio wa mchungaji fulani. Yesu ni wa wote, ndio maana akazaliwa nje kwa kusudi hilo maalum, na akazaliwa mahali pa kudharaulika. Amekuja kwa ajili ya watu ambao wameonekana hawafai, watu wamewatoa thamani kwa ajili ya dhambi zao. Hao hao Yesu anawapandisha thamani. Wakija kwa Yesu wanapanda thamani. Kwa hiyo tunahitaji sana ule ushirikiano. Yesu ni wa wote. Ubinafsi kwamba Yesu ni wa kwangu ndio unaita matatizo. Ubinafsi wa madhehebu, ubinafsi wa dini. Yesu ni wa wote, amezaliwa nje kwa ajili ya wote.
Tubaki hapo hapo kwenye kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristu. Yesu Kristu amezaliwa katika zizi la ng'ombe, mazingira fulani hivi ya ufukara, ambayo ndio kiigizo cha Wakristo wote ulimwenguni. Sasa tuje katika usheherekeaji wa Christmas, utofauti wa kipato, ufahari ambao umekuwa ukionekana. Nyinyi kama wachungaji mna neno gani la kuunganisha kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristu na tofauti za kipato katika jamii, hasa katika kusherehekea sikukuu hii?
Maisha haya kila mtu Mungu namna ambavyo amemjalia kwenye nafasi yake. Na mimi naona kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mwanadamu ni afya. Afya ndio muhimu sana, ndio utajiri mkubwa. Anaandika kwenye Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Anayaandika mambo makubwa magumu usiyojua, mstari wa 6 anasema nami nitakupa afya, nami nitakuponya, nitakupa amani na kweli. Kwa hiyo kila mmoja asherekee, ni kama picha ya nje tu. Sherekeo la ndani, la muhimu sasa la ndani, ile kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Lakini ya nje asherekee kama Mungu alivyomjalia kwa kiwango chake, lakini ile sherehe ilete utukufu wa Mungu. Basi amekula ugali na familia, ni sikukuu ya familia ujue. Jambo kubwa kabisa ni kumkaribisha Yesu kwenye mioyo ya wanadamu. Hii ndio jambo kubwa sana, na kusherehekea Mungu ametukumbuka, ametuletea Mwokozi, ndio jambo la maana. Hivi vyakula na vinywaji ni vitu vya ziada kwa mwanadamu. Sasa anaweza kusherehekea kwa kiwango kile ambacho anaweza, lakini kiwango chochote kile cha sherehe, sherehe yote, lakini imtukuze Mungu. Mungu apate utukufu basi, iwe ya kiwango cha chini, iwe ya kiwango cha juu, kwa sababu duniani hatuwezi kufanana. Tutafanana kwenye jambo moja la kuondoka hapa duniani. Biblia inaandika kwenye Mhubiri sura ya 8 mstari wa 8, hakuna mwenye mamlaka juu ya roho aizuie roho, wala hakuna mwenye mamlaka juu ya siku ya kufa. Hiyo watu dunia, watu wengine wana mamlaka, wanaweza kukuhamisha hata nyumbani kwako ukahama hapa nyumbani, lakini kwenye juu ya kufa tutakutana hapa. Tunapishana, hata mkizaliwa watoto watano wanne tutakutana. Hakuna mtu atakayebeba maiti ya mtu akae nayo. Kila mtu anaikataa maiti ya mtu, hata awe tajiri namna gani. Na lazima tuondoke tu, na lazima tuchangiwe duniani. Lakini kwenye mambo ya vipato tutapishana kufuatana na mazingira mtu alikolelewa. Wengine unazaliwa kuku wa kienyeji, baba amepekua, babu amepekua, na wewe unapekua. Wengine wamezaliwa kuku wa kisasa wa mazingaumbwe, kila kitu analetewa mpaka maji anamwaga. Kwa hiyo hapo tunaweza kupishana kwenye maisha, lakini usikate tamaa, Mungu anakupandisha viwango kwa viwango. Jambo kubwa kwenye Krismasi ni kumpokea Yesu. Jambo la pili, kusherehekea kwa amani na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, afya yako. Afya kwenye maisha yako. Afya ndio utajiri mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Haya mengine yanafuata ziada. Unaweza kulazwa ICU, una mabilioni, lakini utamani fedha, unatamani kuamka afya. Kwa hiyo mtu asijione kama mnyonge kwenye maisha haya, asijione kama amekata tamaa, na pia akumbuke kwamba maisha haya Mungu anaweza kubadilisha maisha yake siku moja. Na hasa vijana wakumbuke Mungu anaweza kubadilisha maisha siku moja. Fanya kazi. Biblia inaandika kwenye Mithali 14:23, katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Fanya kazi hata kama ndogo, iko faida yake siku moja. Hii ni hatua ya safari ya maisha. Mungu atatoa majibu ya maswali yako. Hakuna aliyezaliwa na kitu duniani. Paulo anaandika kwa Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10 anasema, lakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo, lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10 anasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Hatukuja na kitu duniani, tutaondoka bila kitu. Ndio maana Waislamu nawapenda, ukifa na kukamua, usiondoke na chipsi zao. Ukuja na kitu utaondoka bila kitu. Unakamuliwa. Mimi nawapenda sana. Wewe umeringa, utaondoka na chipsi wala pilau yao.
Shukrani baba.
Utaiacha hapa hapa duniani.
Shukrani baba. Swali lingine la msingi kwangu, kwa mujibu wa mapokeo, Bwana Yesu Kristu alizaliwa tarehe 25 peke yake. Labda katika Bible ukiangalia kalenda ya dunia tunasherehekea mara mbili leo, lakini pia kuna Christmas nyingine ya pili kwa maana ya kesho. Labda kuna mwongozo wote kwenye Bible ambao unadhihirisha hilo kwamba ni muhimu kufanya hivyo?
Sasa haya ndio yametamkwa na wanadamu pale niliposema akili katika karne ile ya tatu, kwa mfano ile mwaka 339 alipotangaza kiongozi wa Kirumi alipotangaza kwamba badala ya kuabudu Mungu jua tarehe 25 ambayo iko kwenye Yeremia 52:31 tunaileta hapa tuabudu jua la kweli, jua la haki, Yesu mwana wa Mungu ndio jua la haki. Kwa hiyo sasa haya yote yamepangwa na wanadamu hizi tarehe. Na wakati ule ukumbuke ulikuwa hakuna tarehe hizo. Watu wakatengeneza tarehe. Hata leo ukiandikwa sensa, wakisahau tarehe yako ya kuzaliwa, wanaandika tarehe 1 au tarehe 7.
Watu wakisahau?
Wanakubandika hiyo. Wakisahau tarehe ya kwanza ya kuzaliwa, wanadamu wamepewa akili, hawezi kukuacha hewani tu aseme amezaliwa wakati wa mvua, amezaliwa wakati sio wa jua, jua la mwaka gani. Kwa hiyo wanakupachika tarehe 1 au tarehe 7. Ndivyo alivyotumia wanadamu akili. Mungu ametupa akili, sisi sio nyumbu na swala.
Sawa.
Tunapanga mipango yetu kwa akili. Tunakuwa na jambo la pamoja, tunakuwa na jambo la maelewano dunia nzima. Tarehe haikujulikana, basi tunaweka hii.
Na kama ile tarehe inaleta dhambi, na watu wanasema mmetengeneza tarehe ya uongo, sawa, hata kama tarehe sio kweli, lakini mtu amezaliwa hajazaliwa, cha msingi lile tukio la kuzaliwa ndio jambo la maana sana.
Sawa bwana, tuko na mchungaji Hananja tukipiga naye story, tukizungumza naye hapo, tulikuwa tunazungumza yale ya Christmas, na bila shaka baadaye pale utatuachia ujumbe wako wa Christmas. Lakini mtumishi, hebu tuangaza zaidi ya kwako pia, turudi kwa upande wako. Hivi moja kitu ambacho ulitrend sana ni kutokana na mahubiri ambayo umekuwa ukiyatoa ya utofauti na vitu kama hivyo, lakini natamani kujua umefanya mahojiano na watu wengi sana. Hivi kwa nini ulichagua na kwa nini ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye utumishi?
Mimi bwana nilizaliwa mtoto wa mwisho kwa Mwalimu Jackson Nelson Hananja. Na wenzangu wote wameshafariki baada ya kugusa kama miaka 50 hivi. Nimebaki mwenyewe hapa kwa tulivyozaliwa watano. Na baba yangu alikuwa mwalimu, baba yangu alikuwa daktari, baba yangu alikuwa mwinjilisti. Lakini baadaye nilichukuliwa na mchungaji mmoja marehemu sasa anaitwa Philemon Delem. Nikiwa na miaka 14 pale Puka Jiungeni, Ilala, akanichukua yeye, nikalelewa nyumbani kwake. Alikuwa mchungaji bora sana, mwenye upole, sio waleo sisi tunaamka kila wakati tunafoka tu, unafikiri kama tunagombana ujue. Hapana, yeye alikuwa mpole sana. Alikuwa anafundisha sio kukemea. Maana agizo la mwisho la Yesu sio kukemea, ni kufundisha. Paulo anapomwambia Timotheo kemea, ni wale walio ndani ya kanisa. Walio nje ya kanisa unawezaje kumkemea teja? Hata akifungwa yeye haoni shida. Kumkemea tu kutasaidia, mfundishe kwanza, akili yake ipate maarifa, ndio unaweza kumkemea akikosea. Kwa hiyo alikuwa mchungaji bora sana. Nikakaa naye, baadaye nikaondoka nyumbani kwake. Nikasonga mbele. Safari yangu ya kwanza, kwanza nilikuwa nacheza boxing, Simba Boxing Club, lakini na chuma Mchikichini bodybuilding. Sisi watu wa milango ya dance, Msondo Afya, Msondo Ngoma, kina Nico Nzengekala na kina Power Semoma, akina Power Benado Taikicha, akina Liston Spoiler Dudu.
Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye utumishi, mtumishi Hananja alianza kucheza boxing.
Nilipenda sana boxing, ile kupigwa ndonga hapa kati, left hook, jab, nilikuwa naona raha sana ile kutoka nundu, ndio maisha.
Na kwa nini uliacha mchezo wa ndondi na
Baada ya kwenda Bible School mwaka 1991, na nilikuwa na klabu yangu mimi, nilikuwa nafundisha watu boxing, mfupi kama tairi ya gari, na nguvu kama farujoni.
ya ndondi?
Mimi nilikuwa navuta magari kwa meno.
Wewe huyu.
Nilikuwa nafunga kwenye nywele navuta. Tunaenda DDC Kariakoo, na kina Marehemu Power Semoma, hao wote wamefariki kina Semoma. Sasa hivi namtafuta Super Dragon Swedi, sio yuko wapi? Na Power Nguza, tunakaa kwenye milango ya dance, na nikapenda hiyo, na nilianza zamani. Niko mdogo lakini nina nguvu. Kwa hiyo za kupigana, napenda kupigana.
Na kupigana. Kwa hiyo kwenye ndondi ndo ilikufanya pia uwe unakaa, unasema milango ya dance, kwamba kama mlinzi sasa.
Milango ya dance. Huko napiga unajua zamani watu walikuwa wanapiga boxing tu, wanapiga chuma. Sasa umejaa, lakini boxing huwezi, unaona? Kwa hiyo unakutana na watu kama kina Wile Isangula miaka ile. Heavyweight wale, akikupiga moja tu light umelala. Bonge la mtu umelala. Kwa hiyo baadaye wakasema tuchanganye boxing, unachanganya na chuma.
Okay.
Sasa mtu akikuona mpaka akukamate huyo, mpaka akukamate, ajikuta anapigwa 1 2 analala, unaona? Kumbe ndio mwanzo wa kuchanganya boxing na nondo ile na chuma.
Okay.
Na klabu yetu ilikuwa Mchikichini bodybuilding and weightlifting Ilala pale CCM.
Hapo hapo kumechangamka Ilala hiyo.
Hapo umechangamka.
Mwaka gani huo?
Miaka 1985, 86, 87 niko kadogo tu. 83, 83 ndo niliondoka, nilikuwa naishi majumba sita, nikatoka nikaenda Keko. Mnajua Keko wakati ule sio mchezo, akina Mdede huko Keko wanafunga maduka mchana.
Ilikuwa hatari.
Ukiwa legelege unanyang'anywa kila kitu, lazima ujihami na ndonga. Na unajua hata boxing, kigogo boxing, mabibo kwa watu mazingira yale ambayo ubabe ubabe mtupu ujue.
Kigogo, Mabibo, Manzese hiyo.
Oysterbay ukuti mtu anapiga ndonga. Kule ubabe ubabe. Kwa hiyo nikatoka Keko, baadaye nikafikiri kwenda South Africa.
Okay, kwa hiyo
Ndio nikatoroka, wakati hakuna mabasi, nikapanda Kwacha mpaka Iringa pale Gateways Mnazi Mmoja.
Hapo sasa mtumishi tunaenda taratibu. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye boxing ukafikiria kwenda zako Afrika ya Kusini.
Boxing imenifanya kujiandaa, kujiamini na safari zote unajua, na machuma yale na kuvuta magari kanifanya kujiamini sasa. Sisi safari zetu zile zilikuwa pakulala sio shida, popote cha msingi kula unajua. Kwa hiyo sasa pale baada ya kupiga boxing na nini nikaona mambo hapa hayaeleweki, na boxing katika nchi yetu wakati ule ilikuwa ni kama starehe, lakini unaumia. Hela yenyewe hakuna, nikaona hapa nitaumia bure. Mdogo wangu marehemu alikuwa anacheza boxing, alikuwa anaitwa Peter Kibaiskeli.
Amefariki. Yeye alikuwa anacheza mpaka anapanda kwenye ring anashindana. Nikasema hapa naumia, utaumia bure miaka ile. Sasa hivi boxing kidogo Azam ameiendeleza kidogo.
Sasa hivi tutumie tu neno sasa hivi imeendelea.
Imeendelea. Sasa mimi nikaondoka safari yangu kwenda South.
Afrika Kusini.
Ujana ujue ni kama huelewi. Unasonga mbele tu. Ujana ni misukumo ya ujana, mihemuko ya ujana. Sasa kuna mihemuko ya aina nne kwenye maisha. Ile mihemuko ya ujana ile ya kufanikiwa. Afrika Kusini kwenyewe ukujue ujue. Wala hakuna mtu akukupokea, lakini unasonga mbele.
Okay.
Ashukuriwe Mungu, nyewe vijana sasa hizi mnakamata kamera na mic mmetulia. Mungu ashukuriwe sana.
Amina sana.
Mimi sasa nikateremka Iringa, Iringa simjui mtu. Baridi Makambako ile sio mchezo. Nikateremka Mbeya, Mbeya mjini pale Mafiati, sijui pa kwenda.
Ndio.
Natembea na kibegi changu, lakini naenda mpakani Tunduma. Safari yetu itokee Tunduma kwenda South. Baadaye nikapata mtu pale nikaunga mpaka Tunduma. Tunduma alipofika tu ni black market Tunduma kule.
Ndio.
Unabadilisha kwacha kwa shilingi. Wakati wa Tanzania hata sabuni ya kuogea hakuna. Ukivaa raba mtoni unailinda. Viatu vyetu vilikuwa chachacha. Saa sita vya moto kama chips. Maisha yalikuwa magumu sana. Sabuni ya kuogea nilikamatwa na sabuni tu, Creaton na Colgate, nikalala Msimbazi polisi.
Kwa hiyo
Nikapandishwa mahakama ya wilaya pale Mkwajuni pale Lumumba, nikapandishwa. Sabuni tu na Creaton miaka ile.
sawa.
Sasa hivi maisha yameendelea ndugu zangu. Sabuni, viatu vinauzwa kama kawaida. Zamani ukivaa jinsi unapata mke bure. Watu jinsi unapata mke, jinsi unapata mke bure.
Zamani ukivaa jinsi.
Watu wameuziwa vipande vya gunia pale mtaa wa Pemba, Kariakoo. Mimi mahakamani nimesimama nimepiga jinsi kuanzia chini na Dunlop, raba mtoni, nina saa Omax. Hapo nimepiga bati jinsi rodeo chini na juu.
Ndio. Ehe.
Hakimu mwenyewe aliponiangalia wala sikupanda karanja. Siku hizi wafungwa na basi. Wakati tulikuwa na karanja inatoka Kivukoni, inapita Shimoni hapo Central Police, natoka linaingia Kisutu, linaingia pale Lumumba, linapita hapa Kinondoni, mnakwenda Keko kula ugali ulovaa koti.
Sawa, kesi ilikuwa ni nini?
Hilo sisi. Sabuni na Keratin.
Yani wewe mpaka kudondokea mahakamani kama hivyo unavyosema.
Sabuni nimekamatwa na sabuni za kuogea Rexona.
Sabuni, okay. Ulikamatwa nayo, sawa.
Unazipata wapi?
Sawa, enzi hizo.
Nilikamatwa na betri 12 wakati fulani. Bado kidogo nichelewe basi. Sasa hivi mambo yamekuwa mazuri vijana ninyi, kila kitu kipo. Mambo viatu vinauzwa barabarani.
Sawa.
Unapiga suti namna hiyo bwana we. Ilikuwa sio.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya kufika Tunduma nikabadilisha kwacha kwa shilingi, tunakwenda na Konde Zambia kwa Wemba kina Mulishani tulibwino. Isa kuna first nefa Zambia currency. Pale tukatoka tukataka kukamatwa tukakimbia. Sasa tunakwenda wapi? Malawi. Tukaingia tukakanyaga kwa mguu kutoka Tunduma mpaka ni Nandanga, Ileje. Ileje tukaingia Msia, tukaipita Ipenza Kameme, tukaingia Chitipa Malawi. Kule sasa wageni pale Malawi tunakaa kidogo, baadaye tutaunga kwenda Mzuzu, Blantyre, huko tunajua mbele kwa mbele. Hatujui safari na rafiki yangu Herode Mwambungu marehemu saizi. Watu wa Tunduma wanamjua. Pale nao Malawi tukataka kukamatwa, tukarudi tena kwa mguu mpaka milimani. Tulipita Ileje, Iwiji, Ilembo, Umalila, Ilembo, Santilia, Izumbwe, Sangati, Mbalizi. Twende wapi? Turudi Dar. Tutarudije Dar?
Kwa mwisho wa siku mkaamua kurudi Dar.
Tutarudije Dar bila hela? Ndio tukaenda Mbozi kwa Wanyia kule kina Mwakata ina Mwakata Mpozile Hansi kwa Wanyia. Iponso tumefuata maharage tukapeleka Chunya. Chunya tukafilisika tukaingia kwenye migodi. Chimba dhahabu.
Kwa hiyo sasa kumbe safari yako ya kuelekea Afrika Kusini ndio ikakupelekea uingie kwenye biashara ya maharage sasa.
Kwenye biashara ya maharage. Sasa maharage tukapeleka Chunya. Chunya kule tukafilisika. Tulipofilisika tukabeba sururu kwenda kuchimba dhahabu Sanza, Makongorosi, Matundasi.
Ukaona bora uingie kwenye mgodi.
Baada ya hapo nikaingia Kongo akina Sangoni ni Sango Malamo, Zali Bien ngani Zali Bien. Kumbonea nani nilikuwa nataka kwenda Belgium na Paris. Kule nikakamatwa, nikarudi tena. Maisha yakaendelea. Baadaye nikapata wito, watu wakaniambia, bwana wewe unaonekana umetulia, mtu wa kanisani sasa. Ile sauti ya kanisa, ile sauti ya wazazi huwa haipotei. Ndio maana wazazi wasikate tamaa na vijana wao. Viongozi wa makanisa wasikate tamaa na vijana, waendelee kusema nao. Vijana ni wageni duniani. Wageni wanahitaji kuelekezwa njia. Makosa yao, dhambi zao haziondoi thamani yao. Thamani yao kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia toilet ukiosha hivi 150, inabaki 500 ile ile. Ukiona na akili nyingi ni marufuku kutumia kileo. Unajua watu wanaochanganyikiwa kwenye kileo ni watu wenye akili nyingi. Kwa sababu shetani haonei mtu asiyekuwa na akili. Na mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu.
Akiingia kwenye nyumba yako akikuta television ya kitambi ile achukui, anataka flat screen. Kwa hiyo haya ya kichogo ya kitambi achukui. Yeye mwenyewe ana kitambi, TV na kitambi ile achukui. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nilijiangalia mwenyewe, sisi sote ndugu zangu walipoingia kwenye pombe, kwenye familia yetu waliharibikiwa. Alafu pombe iliharibu safari ya maisha ya mzee wangu. Sio kwamba tu nilikuwa mlokole wa mtakatifu, nilikataa kwa sababu ya matokeo ya maisha. Kwa hiyo nikaikataa kwa nguvu sana kwenye machimbo ya gold. Unajua Malawi pombe rahisi, Zambia pombe rahisi, lakini nilikataa kwa sababu mimi mwenyewe najifahamu. Kabla sijanywa watu wanasema umelewa, nikilewa itakuwaje? Kuna watu akinywa bia mbili kijiji kizima kinajua, mwingine anakunywa bia 10 anaendesha gari. Kwa hiyo lazima ujitambue kama kichwa chako kinaweza kubeba mzigo. Huwezi ukapakia mzigo wa fuso kwenye kilikuu. Wakati mwingine mwenyewe nilijitambua, maana Biblia inasema kwenye Mithali 1:10, mwanangu wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Tuna uwezo wa kukataa ukijiangalia mwenyewe ulivyo. Kwa hiyo mimi nilikataa kwa nguvu zote na Mungu akanisaidia. Sio kwamba nilikuwa mtakatifu. Nimeishi na makundi ya watu wa bunduki, nimeishi na makundi ya watu watumia bangi sana, watu wa ndumu na ngada, nimeishi nao hata hapa wakati mwingine nyumbani, lakini nilikataa kata kata kwa sababu Mungu alinisaidia na mwenyewe nilijijua namna nilivyo.
Kwa nini sasa uliamua kuanzisha hii?
Hiyo huku
Nilianzisha hii kwa sababu hawa ni viumbe vya wanadamu hawa bado wameingia huko kama bahati mbaya kwenye kujaribu kwenye maswali ya ujanani wamejaribu. Kwa hiyo mimi kwanza nichukulie mimi ni kiongozi wa kanisa, kiongozi wa dini, watu wote ni wa kwangu wote. Wale ambao wamekataliwa ndio Yesu amekuja kwa ajili yao. Wale ambao wanaonekana hawana sadaka, hawana maana, watu wa kupuuzwa, wale ndio ambao Yesu amekuja kwa ajili yao. Amesema mwenye afya hahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Na mimi nikachukua mstari huo wa Yesu kuona hawa ambao pengine jamii inawaona ni watu waharibifu, wameshahukumiwa, watu wasiofaa, lakini mimi nawatazama kama watu wenye akili, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili yao. Jambo la kwanza kama mchungaji. Jambo la pili, mimi ni mzazi. Nikiwaacha hawa watoto wangu hawako salama, ujue. Tukiwaacha hawa watoto wetu hawako salama. Watoto wetu wanaishi kwenye dunia hii hii na hawa ndio watawafundisha. Jambo la tatu, nikaona dawa za kulevya haziondoi thamani yao, thamani yao bado ipo. Hawa tukiwarudishia matumaini ya nuru, giza litaondoka ndani yao. Maana Kristo aliyezaliwa amekuja kuleta nuru. Anasema utukufu wa Bwana ukawangalia pande zote, malaika alivyotoka katika Luka sura ya 2 ule mstari wa 10 mpaka wa 14. Hayo hawa bado wanahitaji nuru ya Yesu, na ndio nikaamua kufanya hiyo kazi. Lakini pia kuna huruma, tunawahurumia badala ya kuwahukumu. Nikaona huruma juu ya safari ya maisha. Lakini pia kuna ndugu zangu walioharibikiwa, hiyo ikanisukuma kuwasaidia hawa kwamba hatuko salama. Tukiwaacha hawa hatupo salama. Usalama wetu ni kuwasaidia wengine watoke kwenye changamoto, na hii ndio imani ya kweli. Yesu alisema, nilipokuwa mgonjwa hamkuja kunitazama, nilipokuwa kifungoni hamkuja kunitazama, nilipokuwa uchi hamkunivika, nilipokuwa na njaa hamkunilisha. Wakamuuliza, ni lini Bwana tulipokuona una njaa? Akasema, kadri mlivyowatendea hawa walio wadogo mmenitendea mimi. Hatutamuona Yesu hata siku moja kwa macho ya damu na nyama. Yesu tutamuona kwa mtu anayeteseka kwenye maisha, kwa mtu anayehitaji msaada, ndio tutamuona Yesu. Unakumbuka habari za Msamaria mwema? Inawasema viongozi wa dini, yule anakumbuka kwa sababu hakuwa Mkristo Msamaria mwema. Hajulikani dini yake, lakini Biblia imemwandika kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma, matendo ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo tumeagizwa kutenda huruma. Tumeagizwa kuwasaidia wengine kama tuna nafasi. Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Rumi 15:1 Biblia inasema imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe. Shida yetu kubwa ni ubinafsi, kujipendeza wenyewe. Hawa vijana wa dawa za kulevya tunaona haituhusu, lakini hawa watarudi kwenye majumba yetu, hawa watarudi kwa watoto wetu.
Mchungaji, tusalie hapo hapo. Ni kweli unatenda matendo ya huruma na tunavyokufahamu katika wewe ni mtu ambaye unafahamika zaidi, na ili huenda kidogo likao ni la kibinafsi. Wewe ni mchungaji, hakuna sehemu ambayo umewahi kutangaza biashara yako inayokuingizia kipato. Unapata wapi nguvu ya kutunza na kuanzisha vituo kama hivi? Unapata wapi pesa ya kuweza kuwatunza, kuwalisha, kuwatibu wakiugua?
Mimi mtaji wangu mkubwa ni wanadamu. Ndio maana nikikutazama mbele hapa na kuona kama mwajiriwa au mwajiri wangu, thamani ya mwanadamu. Na shida yetu kubwa kugombana na mtu usiyemjua, kumchukia mtu unamuona tu mara ya kwanza. Mwanadamu yote anayeletwa kwako ana sababu na ana thamani kwa safari ya maisha. Kwa hiyo mimi Mungu ameniwezesha kuwa na watu wengi, hawa ambao wananisikiliza, wapo watakaoamka kunisaidia kufanya huduma hii. Na hasa Mialiko ya kufanya huduma ndio inaniwezesha kupata fedha ya kuendesha safari ya hawa vijana, kwa sababu akikamatwa anaenda polisi kwenda kumtoa, akienda mahakamani napanda na kituo cha msaada wa kisheria na wakili Silayo. Akiumwa ninamtibu. Hata akiniibia sijali, yeye ana thamani kuliko kitu alichoniibia. Kwa hiyo mtaji wangu ni kama ninyi mtaji hizi media ni mtaji mkubwa.
Kwa hiyo kuna wakati wanakuibia
Tuzitumie. Mitandao ya kijamii ni mtaji mkubwa. Tukitumia vizuri tunatoka. Watu tunaowapata kwenye mitandao ya kijamii wanaotusikiliza kwa sasa, hao ni mtaji mkubwa. Wako watu wanataka wapewe taarifa, wapewe ufahamu tu wanafanya. Kwa hiyo mimi napata kipato zaidi kwenye huduma ambazo ninaalikwa sana kwenye nyumba za ibada, kwa watu binafsi, kwenye send off na mahali pengine pote na naitwa. Mimi mtaji wangu maneno yangu na mdomo wangu. Mungu ameniumba kimo kidogo, lakini kuna maneno marefu kuliko kimo. Ndio biashara yangu, ndio mtaji wangu. Hakuna mtu ambaye hana kitu duniani. Lazima ujiulize mtaji wako ni nini.
Labda kwa kumalizia, kwa hiyo tuelewe kwamba kwa sasa hivi wewe hauna kanisa lako moja kwa moja unalolimiliki zaidi ya kuitwa kwenye huduma za wengine.
Hili ninalolifanya ni kanisa. Kanisa la watu wasio na sadaka. Kanisa la watu wanahitaji msaada. Na nitalijenga hilo kanisa la namna hii. Nikae na watu wa zamani. Unajua niliandaa tamasha kubwa Diamond Jubilee, kama unakumbuka. Nilienda kuwafundisha kwaya walitumia dawa za kulevya wa Mangesani Bagamoyo na Wabichi. Nikawafundisha kwaya wa Manzese Morogoro. Kule ambako kuna vijana wa dawa za kulevya sana. Nikawafundisha kwaya wa Boma Ilala na Kigogo. Nikawapandisha Diamond Jubilee. Na pale Kigogo nilikuwa na ibada za vijana wa dawa za kulevya, wazee wa kanisa wenyewe, wahubiri wenyewe, wakusanya sadaka wenyewe. Hawachukui hata senti 5. Kwa sisi tunawatuhumu na kuwalaumu, lakini bado yako matumaini juu yao. Kwa hiyo natamani kuanzisha kanisa la watu wa namna hii na watoto waliofukuzwa mashuleni ya watoto watukutu.
ukafanya nao. Ndio.
Hakuna mtukutu, kila mtoto anakuja duniani ni zawadi, ana kitu ndani yake.
Sawa. Sawa. Nini changamoto hasa ambayo unakutana nao ukiwa nao? Maana nakumbuka hapo umesema moja ya kitu wakati mwingine unakuibia hata we mwenyewe. Nini changamoto pengine?
Changamoto kubwa wakati mwingine ni kipato cha kuendesha safari yao ya maisha. Wakiumwa unahusika, kila jambo unahusika. Lakini changamoto ya pili, viongozi wa dini kukuona kama muhuni, mlevi na mvuta bangi. Viongozi wa dini hawajazoea kufanya huduma hizi, na si walaumu, kila mtu ana mchepuo wake, kila mtu ameitwa kwa huduma yake, siwezi kuwalaumu wote, hatuwezi kufanya hii huduma moja. Lakini kuna maneno mabaya sana napokea, huyu ni kichaa, huyu ni mvuta bangi, huyu ni mlevi, huyu ni muhuni. Lakini changamoto ya tatu, kuibiwa. Watu hao wanajua akiwa na arosto anafanya chochote. Nimeshaibiwa wakati fulani mpaka milioni 2 tena za kanisa. Lakini nikamwambia nirudishie langu iliyobaki, wakanipa milioni 1 nyingine nikawasamehe. Niliwapa gari langu DCM kuendesha, wakagonga mtu, wao hawana habari. Nilipolipaki wakafungua vitu vyote mpaka vya milioni 4, mpaka ngao wamefungua. Kwa hiyo kuna kuibiwa, kuna changamoto za watu kusema mwenzenu anapata hela huyo Ulaya. Nimejenga ofisi yangu pale juu na wakusanya, wanasema anapata hela nje, ananunua magari kwa ajili yenu. Wengine wanasema tumeenda si Ikulu, tumeona picha zenu. Wale watu wanaongopa, changamoto za uongo na tuhuma zote unapewa. Kwa hiyo viongozi wa dini wanakuona kichaa na matusi. Matusi kwetu si jambo la kawaida unajua. Ni kama watu wanachambua, kama wachambuzi wa soka, wala hakuna mtu anakutukana, anachambua safari yako ya maisha. Ila anakuchambua kwa njia ya matusi. Sio ambao tumezaliwa pwani, tusi ni sifa. Ukipiga mpira vizuri unatukanwa, ndio sifa hiyo. Kwetu hakuna shida na hakuna jambo geni. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Hakuna tusi jipya. Lakini la pili ndio hilo, viongozi wa dini kukuona huna maana, hatatu kuibiwa.
Baba mchungaji, tubaki hapo hapo kwanza. Katika vijana wote ambao unawahifadhi na kuwatunza na kuwa nao, kuna baadhi ya vijana ambao wanakuwa na ndugu, baadaye wale ndugu wanakujia labda kutoa hata shukrani, ama wanafika hatua ya kupona, wanarejea nyumbani, ama unaishi nao katika namna gani?
Ukiwapokea watu hawa wengine wanawatelekeza kabisa. Hamtaki tena, naona nimetokana na lawama. Kuishi na mtu wa dawa za kulevya sio mchezo. Nimeenda mahali fulani nimekuta kila mtu katika ile nyumba ana funguo yake. Ameshika mkononi. Ukizubaa tu kila kitu kimeondoka. Hakuna cha remote, hakuna cha nini. Akiwa na ile arosto yake anabeba hata kochi. Akaliuze. Kijana aliuza laptop za babake, amenunua milioni moja moja, ameuza 50,000 50. Kwa hiyo kuishi na watu hao sio mchezo. Kwa hiyo watu wakikuachia hapo ndio wanaona basi wanamshukuru Mungu na unasonga nao mbele. Akikaa vizuri unamwambia kurudi kwao, anakumbuka nyumbani kwao. Na hasa changamoto hii ndio inaonitesa. Sasa unajenga sober house kule Kibaha, Ngeta Station, Sasa natamani kuimaliza, lakini hata ukiwaambia watu changieni hata 10,000 inakuwa ngumu sana, yani ngumu mno. Lakini kila siku anakuletea.
Ndio changamoto kubwa.
Kwa hiyo hii tunasonga nayo mbele. Mungu siku moja atafungua malango.
Sawa. Amina, amina sana.
Na tutafanikiwa.
Amina. Hapo wakati unazungumza mtumishi Hananja, umegusia kuhusiana na watumishi, mahubiri na vitu kama hivyo. Lakini pia nakumbuka moja ya gazeti ilitoa ripoti yake kuhusiana na namna ambavyo baadhi ya wananchi wanavyopigwa, walitumia hivyo taito yao kwenye makanisa. Lakini umekuwa na mahubiri ya namna yako. Hili kama watumishi wa Mungu mnalitazama kwa namna gani hasa uwepo wa mahubiri ya namna isiyofaa, lakini pia na hicho ambacho kinaonekana wakati mwingine kama sehemu ya kuvuna na vitu vinginevyo?
Sisi mwongozo wetu ni Biblia na tunawasisitiza Wakristo kufuata nini? Biblia inasemaje? Mhubiri yoyote atakaposimama, hata mimi nikiwa nje ya Biblia, hiyo ni tatizo lingine. Na watu wanasema yale sio maandiko. Kuna wahubiri wengine maandiko ni yale maneno anayosema yeye. Neno la Mungu liko kwenye hatua tatu. Liko logos lililoandikwa kwenye kitabu, halibadiliki logos. Lipo rehema, tafsiri ya mhubiri. Unaweza kusoma wote mstari mmoja, tafsiri ikawa tofauti. Ile tafsiri ikiwa nje ya kibiblia, hiyo tatizo lingine. Mwenye ufahamu, mwenye akili na afahamu. Tafsiri ya tatu ya neno ni maisha ya ushuhuda. Na hata kama mtu hajui neno, lakini maisha ya ushuhuda ya Yesu, anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Kwa hiyo hapa watu waangalie neno linasemaje, Biblia inasemaje. Hatugombani na watu wa madhehebu, hatubezi mahubiri ya watu, hatudharau wala kukejeli mahubiri ya watumishi. Kila mmoja ana namna yake ya kupeleka ujumbe, lakini ujumbe wowote unaambatana na neno linasemaje. Maana Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake kwenye Yeremia 1:12 ili apate kulitimiza. Haangalii maneno ya wachungaji kama sisi, maneno ya wanadamu yaliyo nje ya neno la Mungu, hapo ni tatizo lingine. Kwa hiyo neno linasemaje?
Sawa. Mengi yanaendelea sasa hivi mtumishi, pasipo kutaja mambo mengineyo mengi sana, lakini unaonaje nafasi hasa ya ninyi viongozi wa dini katika kuijenga jamii?
Nafasi bado ipo, na ukumbuke dunia hii imebadilika. Wakati ule wa wakoloni walipokuja katika nchi hii, mtu alionekana msomi ni kiongozi wa dini huyo. Mtu msomi kabisa, kila kitu anajua yeye. Ndio maana kwenye Biblia wale walioongoza makuhani na walionekana ndio wasomi miaka hiyo, lakini dunia imebadilika. Huu ni ulimwengu wa teknoloji, ulimwengu mwingine kabisa. Tunaishi na kizazi chenye elimu ya kutosha. Zamani kupata profesa ni tatizo kweli, lakini leo nyumba moja inaweza kuwa profesa 7 wa 8. Tunaishi kwenye ulimwengu mwingine, unajua. Zamani kaka yangu amemaliza sekondari mwaka 1974 Minaki sekondari. Hatumruhusu kwenda shamba. Mikono ya sekondari form 4 unaendaje shamba? Tunaenda shamba sisi. Baba mwalimu, kaka amemaliza form 4. Na sisi tunafurahia kwenda shamba, kwani tukirudi kutoka shamba tusikilize wanaongea Kiingereza, tunaona kama wametoka sayari nyingine. Leo vitoto vya chekechea vinajua Kimombo, Kiingereza. Ukiingia sebleni unaanza daddy morning, ama ujue unamwambia nenda kacheze usintie aibu. Kwa hiyo dunia imebadilika. Kumpata mtu wa form 4, ndio maana watu wa pwani wengi hawakusoma sana. Kwa nini? Ukimaliza darasa 4 kazi ipo. Supervisor, Sungura Textile, Doxy Bandarini, Leri, Critex, Ufi, la 4 tu. Leo una cheti umemaliza masters huko nyumbani. We mzigo na mie mzigo, wote mnatazamana. Dunia imebadilika, mabadiliko yapo sana makubwa. Lakini kwa sababu mabadiliko ya dunia tunahitaji kuongeza juhudi, sio bidii, juhudi. Juhudi ya kufundisha neno la Mungu, tena injili ya amani, injili ya kuleta matumaini kwa watu, kuona hata kama hakuna majibu ya maswali yao, Mungu anayo majibu, watapata majibu, lakini kwa kusubiri. Wanahitaji kusubiri hatua kwa hatua. Ndio maana Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6 kama mujibu wa Biblia. Angeweza kuumba kwa siku moja. Ametufundisha hatua kwa hatua. Kwa mfano hata hospitali mtoto akizaliwa akikimbia saa ile ile, aliyezaa atakimbia, walio ICU atakimbia, madaktari watakimbia na manesi wote watakimbia. Tunahitaji hatua kwa hatua.
Baba mchungaji, hatua za kuifanya dunia kuwa kama kijiji zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, ambapo sasa hivi elimu yote inatokea huko mpaka maisha yote. Wewe ni mtu wa familia, ndoa na kadhalika. Umeongelea ishu ya jamii. Sasa ndoa ambazo zinafungwa sasa hivi, ukijaribu kuangalia mienendo iliyokuwepo sasa hivi, ni kweli kuna zao bora la jamii inayohitajika?
Kwa maoni yako na mtazamo wako.
Tunahitaji kufundisha sana. Sisi tunafundisha vijana ndoa, wanataka kuoa Alhamisi, Jumamosi anaoa.
Mm.
Ng'ombe anenepi nini mnadani.
Mm.
Tunahitaji kuwafundisha kama zamani tangu wakiwa wadogo, pamoja na elimu walionayo. Lakini wanahitaji elimu ya familia. Hawa ni wageni, hawa sio nyau. Nyau anaoa lakini hajui kama ameolewa au ameoa. Hawa wanahitaji elimu ya familia. Tangu wadogo, na tunawapata bure kwenye nyumba za ibada. Tungewafundisha elimu ya familia. Hakuna kitu kigumu kama mihemuko ya mahusiano kwa vijana. Ni kitu kigumu sana kwenye maisha yao. Wanahitaji kutulizwa. Kwa hiyo tulipokosea kidogo kutowafundisha mabadiliko yao, lakini pia elimu ya familia mapema.
Mm.
Tumekataa vile vitu vya zamani vya tamaduni vile ambavyo wanafundishwa na shangazi na mjomba na bibi, mabadiliko yake na maisha ya familia. Tumeleta vitu vya kileo, vya Kiingereza ambavyo tunapenda send off, kitchen party hivyo, vitu vya muda tu, vile vya unyago na nini, tukaona vitu vya kipagani. Kwa tulipoacha hapo kwenye mafundisho kuanzia ngazi ya familia kuhusu habari ya familia, na nikwambie, unaweza kuwa profesa, unaweza kuwa mchungaji, ukikosea kuoa tu umeisha.
Mm.
Kwa sababu ndoa haina profesa, ndoa haina mchungaji wala mtume wala nabii.
Mm.
Ikiharibika imeharibika. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza kurudi nyuma kufundisha vijana juu ya mahusiano. Vijana wa leo wanaanza kupenda kabla ya kumfahamu mtu.
Mm.
Wanaanza kupenda, anapenda mwanamke mrefu, utakula urefu, urefu mwanamke mrefu, urefu siku 90 tunazoea.
Eh. Mm. Mm.
Unapenda mwanamke si mweupe, siku 90 tu umezoea huyo. Unamwona wa kawaida, utahitaji mweusi.
Mm.
Unapenda si mwenye hips sijui, siku 90 za kukaa naye tangu siku uliyomoa, siku 90 tu unazoea. Unaona jambo la kawaida, badala ya kutaka mrefu unahitaji mfupi.
Mm.
Badala ya kutaka mweupe unahitaji mweusi. Kwa hiyo unahitaji kufundishwa tafsiri halisi ya ndoa. Ndoa ni nini?
Mm.
Sio ile miemuko ya mahusiano, sio miemuko ya uzinduzi. Unahitaji miemuko ule wa kuoana, ule wa kuishi pamoja mpaka kifo kinawatenganisha kwa mujibu wa ndoa ya Kikristo.
Mm.
Lakini ndoa nyingine wanaruhusiwa kuoa, hiyo ni mipango yao na taratibu zao.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji kufundisha tangu wakiwa vijana, wanapoingia kwenye mabadiliko tunawafundisha kwenye makusanyiko yao.
Mm.
Unajua makusanyiko ya ibada, vijana hawapati nafasi ya kuuliza maswali. Utoto utumwa. Ukiwa mtoto wazazi wa kila panya na unakula panya ni mtumwa.
Mm.
Ujana maswali, ulimwengu wa maswali. Uzee uchovu. Hata kama umwe mzee aumwe, viungo vimechoka. Ataenda kliniki ngapi? Sikio alisikii, jicho alioni, magonjwa mengine anamezea, anasonga mbele. Kwa hiyo hawa katika ulimwengu wa maswali tunahitaji tukae nao kuanzia ngazi ya mashuleni, kuwafundisha uzazi, kuwafundisha familia, maisha ya familia.
Mm.
Kwa hiyo hapo kwenye makanisa tuwafundishe maisha ya familia.
Mm.
Wanaingia kwenye nyumba za ibada waulizi swali. Januari, Desemba hakuna swali kwenye ibada.
Mm.
Maswali yao watamwambia nani? Wanaelezana wenyewe, wageni watupu duniani.
Kwa kifupi tu baba mchungaji, hili ukilitolea ufafanuzi, changamoto ya afya za akili imeongezeka kwa kiasi kikubwa, kiasi ya kwamba tunashuhudia madhila mengi ya kugutusha. Mume kamchoma mke, mama kampiga mtoto kamuua. Wewe kama mchungaji ambaye unapokea watu wanakuja kwako, wewe ni kimbilio la watu wengi, unafikiri tatizo ni nini na nini kifanyike ili kukomesha hii hali?
Na ninayo taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Mimi ni mlezi wa taasisi 18 Tanzania. Mother of Mercy Foundation, nishati safi ya kupikia na Mama Samia mlezi.
Yaani unazo nyingi, tufanye hivi.
Lakini ya changamoto ya afya ya akili tumesajili, na binti mmoja alikuwa mgonjwa wa akili, sasa kumtaja. Kwa hiyo tumesajili taasisi hiyo. Sasa hivi tuna bonanza huko Morogoro la kupanda miti milima ya Uluguru na watu tunawalipa. Lakini hii changamoto ya afya ya akili ni mkwamo wa kupata majibu sahihi kwa maswali ya maisha. Yaani ule mkwamo, mtu anakosa jibu sahihi. Na Biblia inasema kwenye Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengemeza toka Sayuni. Mstari wa 4 anasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako, Bwana akutimizie matakwa yako yote. Kila swali linajibu, subiri, Mungu ataleta majibu. Kwa hiyo changamoto ya afya ya akili, vijana hao wamekosa majibu. Wameenda shule wamekosa majibu, kwenye familia hakuna majibu, kwenye nyumba za ibada hakuna majibu. Kwa hiyo wanapata msongo wa mawazo, wamekata tamaa. Tunahitaji kuwarudishia majibu yao, matumaini yao.
Sawa.
Tukae nao hata kwa ngazi ya vijiji, ngazi ya serikali ya mtaa, tuzungumze. Mwanadamu akipata mazungumzo, hata kama hatapata jibu leo, anayo matumaini.
Sawa.
Tukiwaacha, changamoto ya akili ni kubwa sana.
Tumalizie.
Tumalizie pasipo kutaja hivi karibuni ulitoa kauli tata sana mtumishi, pasipo kutaja kauli hiyo na nini ilikuletea matatizo kiasi gani?
Na
Hivi karibuni uliwahi kutoa kauli tata sana, ilikuletea matatizo kiasi gani, pasipo kutaja kauli wala ufafanuzi?
sikumbuki, lakini matatizo kwa mwanadamu ni maisha. Huwezi kuishi hapa duniani hakuna matatizo. Kama hutaki matatizo nenda makaburini, hakuna tozo wala bando. Ukiwa hapa duniani matatizo ni sehemu ya maisha.
Ndio.
Wakati mwingine unafikiri unasema huwezi kuwafurahisha wanadamu wote duniani.
Mm.
Na mtu ambaye anasema umekosea humjui.
Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye usiyemjua huwezi kusema vile anavyotaka yeye. Wewe unaweza kuniambia kwamba ungesema hivi mzee, lakini wewe sikujui.
Mm.
Hatupo kwenye kundi la pamoja.
Mm.
Wewe unasubiri nikosea. Hakuna hata siku moja aliyenipongeza ujue. Ukiona mtu hakupongezi anasubiri ukosee, hiyo ni tatizo, ana changamoto ya afya ya akili.
Ukosee. Okay.
Yaani anasubiri ukosee tu. Kwa hiyo kwenye wingi wa maneno hapakosi makosa.
Mm.
Biblia inaandika katika maneno yangu mengi pana makosa kama mwanadamu.
Mm.
Kwa hiyo na yale changamoto ya safari ya maisha ya makosa ya kuzungumza na makosa ya matendo, hayo yapo. Ndio maana tunatubu dhambi za maneno na mawazo na kutenda. Sikana kwamba mimi nimekamilika kabisa na kaza mwendo. Paulo anasema kufikia utimilifu.
Sawa.
Kwa hiyo kukosea wakati mwingine kupo sana, hasa sisi tunaozungumza tunakosea sana.
Mm. Okay.
Lakini tunapokosea, yule ambaye mtu mwema hawezi kunitukana, anaweza kunirekebisha mtu mwema.
Mm. Mm.
Na kazi yetu kurekebishana.
Mm.
Na Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali mtiane moyo kadri mnavyoona siku ile inakaribia.
Mm. Mm.
Wengine wanavizia ukosee tu. Yaani kazi yake ukosee ndio naye anapata mahubiri na matusi makubwa.
Sawa.
Sasa huyu ana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo mimi napoona mtu ananitukana nikikosea, namuingiza kwenye kundi langu. Sina haja ya utafiti.
Mm.
Namuingiza kwenye kundi la changamoto ya afya ya akili, namtumia ngada na ndumu. Mtumishi wa Mungu hawezi kutukana ujue. Ukiona unatukana mtumishi wa Mungu, unakula ngada na ndumu, bange na unga, au una changamoto ya afya ya akili, unaongoza watu wasiokujua.
Sawa. Safi. Tu basi tumalizie tutoke katika hilo. Pengine sasa kwa kuhitimisha, unaweza ukatuachia ujumbe wako, lakini natamani kufahamu nini ambacho wewe sasa hivi kama mtumishi unachokiombea zaidi kwa taifa letu la Tanzania.
Mimi ujumbe wangu, tunahitaji nchi hii ni ya kwetu wote.
Mm.
Sisi hatuna mahali pengine pa kwenda, japokuwa watu hawapendi maneno haya. Wanahitaji porojo na hamasa za mihemuko ya hasira, na mtu anayekujaza hasira hakusaidii chochote, hana mchango kwenye safari yako ya maisha.
Mm. Mm.
Mimi nachosema, tunahitaji utulivu.
Mm.
Hata kama tuna mahitaji kwa ajili ya safari yetu ya maisha, lakini utulivu kwa utulivu.
Mm. Mm. Mm.
Utulivu ni muhimu sana. Na utulivu huu wenye tafsiri ya kutendeana haki na amani.
Okay. Mm.
Tutendeane haki. Mtu anayestahili haki apewe haki.
Okay.
Haki itatuletea amani kwenye nchi yetu. Tutendeane haki pale ambako tunastahili. Maana haki ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni unapewa haki kwa sababu ni mwanadamu, haijalishi mwanamke au mwanamume.
Mm.
Haki ya kuishi, haki ya kuheshimiwa kwa sababu ni mwanadamu tu. Tafsiri ya pili ya haki, kwa sababu sheria imeagiza. Kama sheria imeagiza, nahitaji nipewe haki yangu. Lakini pia tutakiane amani. Biblia inasema na injili ya amani. Pasipo amani, amani ndio bidhaa adimu duniani. Na amani tunaipata wapi? Kwa kukaa na kuzungumza. Wanaorusha ndege za kivita Ukraine, siku moja watarudi kwenye meza na kiti. Ndio silaha ya kwanza duniani. Huko Kongo siku moja watakaa kwenye meza na kiti, wataelewana.
Mm.
Tuzungumze kama nchi. Tusikilizane kama nchi. Tufundishane, tutoe elimu zaidi kuliko kutoa matamko ya wanaharakati na vurugu. Hazitusaidii. Tunatoboa boti wenyewe tuko humo humo.
Sawa sawa.
Hatutafika na hakuna atakayepata faida.
Okay.
Umri kama huu mimi nakimbilia, naweza kukimbilia wapi umri?
Mm.
Hapa ikilia baruti nishadedi. Hapa natembea raia wa nchi mbili, mbinguni na duniani.
Mm.
Hapa tu basi ya gari mimi hapa naanguka. Kwa hiyo lazima tunahitaji utulivu, ndio tunaweza kufanya kazi zetu.
Okay.
Kwa hiyo naitakia Tanzania ya amani, naitakia Tanzania ya haki, Tanzania ya kusikilizana. Tutendeane mema.
Wote tuonekane kama watoto wa mama Tanzania, ndio nchi yetu wote.
Mm. Mm. Mm.
Tukivuruga hii hatuna pa kwenda.
Mm. Umetoa ujumbe kwa ujumla wake, lakini natamani utoe ujumbe kwa vijana ambao ndio kundi kubwa la sasa hivi ambalo linapitia changamoto kubwa zaidi. Nataka ujumbe ambao sio wa faraja, bali ujumbe ambao utaleta majawabu ya changamoto, ukosefu wa kipato, ukosefu wa ajira, ukosefu wa vitu tofauti tofauti ambao
Tanzania hapa hakuna ajira, ajira ni chache, lakini kazi zipo. Kazi zipo. Nyumba za ibada ziwafundishe vijana juu ya kazi. Mazingira yote wafundishe vijana juu ya kazi. Kazi zipo, ajira ndio hakuna. Watu wanaweza kutafuta maeneo wakafanya shughuli mbalimbali, lakini tunachojali ni utulivu. Lakini pia vijana wasubiri. Maisha haya yahitaji haraka, taratibu, taratibu yenye matumaini. Viongozi wa dini sisi, badala ya kujenga majengo makubwa ambayo hayana faida, mafedha yanayopatikana kwenye nyumba za ibada tuwawezeshe hawa vijana. Na ukumbuke ndugu mtangazaji, SACCOS ya kwanza ilianzia kanisani kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 na sura ya 5, wakaivuruga Anania na Safira. Fedha zile zilizokuwa zinaingia kanisani zilikuwa kuwawezesha watu wafanane kipato. Changamoto yote ni watu wanapishana kipato. Wengine wanaonekana wanakula maziwa na asali, wengine wanakunywa uji mchungu wa chumvi. Ndio changamoto zipo. Kwa hiyo kuanzia nyumba za ibada, watu tuwasaidie vijana hao. Mafedha yanayopatikana kwenye nyumba za ibada tungewawezesha baadhi ya vijana, tungetoa elimu ya ujasiriamali, tungetoa elimu yoyote ile ya kuwezesha kuwaajiri ili hawa wawasaidie wengine. Lakini vijana waone kwamba kwa vurugu, kwa ghasia yoyote haiwezi kubadilisha maisha.
Sawa.
Unahitaji safari ya elimu na maarifa, na elimu uliyopata hata kama ya degree moja, hiyo elimu ni mtaji tayari, hiyo elimu ni ajira.
Sawa.
Unahitaji maarifa. Kwa hiyo mimi nafikiri kuanzia ngazi ya familia, vitongoji, tukae na vijana, tuseme nao, tuwafundishe kusonga mbele kwenye safari ya maisha.
Sawa.
Sio kukata tamaa.
Ndio.
Nyumba za ibada, mafedha unaokusanya hatuna sababu ya kujenga majengo. Tumeenda nje, majengo yanauzwa, tuwawezeshe hawa kusonga mbele.
Sawa. Tukushukuru sana mtumishi Hananja kwa namna nzuri ya kipindi kwa siku hii ya leo, lakini pia ufafanuzi wa kutosha kwa maisha yako binafsi, lakini pia kwa yale ambayo mafundisho yanahusiana na sikukuu hii ya Christmas. Asante sana. Shukrani sana.
Asante sana.
Lakini ukisalia hapo, tunaye kwa mtazamaji wetu ambaye anatushuhudia YouTube na msikilizaji wetu Frank Kashonde bana, tunaye mtumishi, ushawahi kusikia hip hop ya Mungu?
Asante sana.
Yani injili ambayo ipo upande wa michano michano hivi. Ushawahi kusikia?
Nimekusikia.
Basi leo utashuhudia hapa live kabisa. Bwana, tunaye Baba Lavina na natamani angekuja naye tuweze kupiga naye story, lakini pia awe na nafasi nzuri kuzungumza nasi kwenye aina ya muziki ambao anaufanya, lakini pia nafasi ambayo iko. Bwana Baba Lavina, karibu bwana. Mic hii itakuwa ya kwako hii. Ndugu yangu tusogee ili tupige naye story kidogo. Karibu bwana. Karibu tupige story hapa.
Asante sana.
Kwema kwema ndugu yangu.
Kwema.
Mambo yanakwendaje?
Tunashukuru Mungu.
Nimekutambulisha hapa bwana kama Baba Lavina, lakini ukijitambulisha mwenyewe labda kuna utambulisho mwingine kama ambavyo watu wengi wanamjua Hananja, mtumishi Hananja.
Yeah, asante sana. Yeah. Yeah.
Lakini na mambo mengine mengi sana na amezungumza. Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu kabisa ambayo yapo kwenye NIDA sasa.
Kwenye vyeti kabisa.
Vyeti kabisa. Mimi naitwa Damian Paulo Lubuva. Lakini kwenye safari ya sanaa na nini toka shule nilikuwa na mwalimu wangu mmoja, nishajiita majina mengi sana huko nyuma.
Na kabla ya kujiita hiyo Baba Lavina.
Lakini pia nilikuwa kuna mwalimu wangu mmoja yeye alikuwa ananifundisha biology. Yeye kwa sababu alikuwa anajua anafahamu kama napenda sana kuchana. Kipindi hicho nafanya secular, sifanyi gospel. Akawa ananitaga mzee wa vina.
Kwa hivyo sasa nilienda nalo, lakini baadaye nilihitaji nilimodify kidogo ili at least lilete na mvuto kwenye kulitamka na likae kisanaa zaidi. Kwa hiyo ndio nikaweka baba, alafu unaacha space la, unaacha space vina. Japokuwa wengi wanaliunganishaga naita la vina, la vina, lakini yani kama vile jina la mtoto labda au nini.
Baba la vina.
Ile ni la afu vina, vina vile vina ufahamu ambavyo vipo kwenye ushairi hapo.
Vina. Kwa maana vina ya masuala ya ushairi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Bana, sasa kabla maswali mengi sana, hebu tupe kidogo hata hiyo michano.
Yeah.
Tunaposema tuna michano, mtumishi, kwa idhini yako hapa tunakula michano kidogo. Ehe, inasikika hapo eh?
Yeah, ataelewa na yeye.
Unatupata?
Yeah. Japokuwa kuna changamoto kidogo tunazipataga hizi nitazizungumza baadaye.
Haya.
Yeah, nitazizungumza.
Utazungumza na mtumishi hapa azisikie.
Yeah, nitazizungumza baadaye.
Bwana, hapo inasikika ile kiachia hiyo, si ndio?
Yeah.
Ngoja twende. Uko fresh?
Yeah.
Haya, twende.
Yeah, hapo sinasikika?
Tupe kidogo. Haya, unasikika vizuri kabisa.
Nasikika eh? Sawa. Yeah. Aha, shalom shalom. E bwana, kwa majina naitwa Baba Lavina MC, ni Gospel MC kutoka Tanzania. Na leo hii tarehe 25 mwezi wa 12, Kristo, tunamzungumzia Kristo, si ndio? Yeah, na ukimzungumzia Kristo unamzungumzia fundi seremala, si ndio hivyo? Sasa hii inaitwa fundi seremala inakuja kwenu. Yeah, sikiliza. Yo yo. Yo, yo, baada ya kupigwa misumari Yesu alikufa, ila baada ya siku tatu mwanaume kafufuka. Injili kaanza upya yenee duniani kote, ya kwamba Yesu yu hai bado anakutafuta. Yeye ndiye njia, kweli na uzima, neno lake linaishi kweli na amina. Anaponya, anaokoa, anatenda. Ukija kwake unaponywa, unapona, unakwenda kutangaza Injili ulimwenguni kote. Amua sasa kukubali rohoni na uokoke. Yesu bado yupo, anaishi na sisi, ila kumwona kwa macho ya kawaida si rahisi. Wanaoamini anaishi ndani yao, pamoja nao natatua matatizo yao. Mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, acha kulia lia machozi na habatishi akipima na lenga, sikulazimishi, ila ukimpokea na kujenga, anakupenda hatokuacha upotee. Biblia anasema tenda mambo mema every day, so hacha kutanga tanga mala huku mala kule, mala kwa waganga, njoo kwa Yesu tiba bure, hataki kuku mweusi wala mbuzi mweupe. Njoo kwake hatokufanya ujute, ufute takataka zote za mwilini, chale za waganga na majini. Sikiza niweze mimi nikupe zi feedback, ameniponya bule, niko safi na relax. Mganga mpaka Tabata Kimanga wanajua kuwa nakata zaidi ya CCC upanga. Alibeba msalaba hakofia mateso, alipoteza leo ili kuisamini kesho. Hakuwa mwoga fimbo wala hakuwa mwoga kesi, alijitoa sadaka to survive. Kristo alifufua maiti, hakuwa msaliti, hakuwa mnafiki, alikuwa mfariji, alikuwa mstari wa mbele kututetea, na ndio maana alipotumwa alifika bila kupotea. Alitabiri bila hofu wala uoga, alivaa mwili la kuwa nasi pamoja. Yeah, 1 2,
Haya bwana. Bwana, nimeona Kashondre anafurahia kweli kweli baada ya michano ambayo umeweza kupita nayo.
yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini kwanza uliamua kufanya muziki wa aina hii ambao unaufanya sasa hivi wa Injili huku ukiwa umetokea kule kwenye muziki wa kawaida wa kidunia?
Yeah. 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 Kwanza kabisa mimi nimetokea kwenye familia ya Kikatoliki, Mkatoliki kabisa. Kwa hivyo mamangu alikuwa ni kiongozi kanisani, alikuwa anafundisha watoto tunaita Tatu Mtakatifu. Kwa hiyo na mimi nimepitia humo, kifupi nimepitia kwenye malezi ya Kikatoliki. Kwa hivyo nimeendaenda, unajua kwenye ukuaji kuna vitu vingi sana vinatokea hapo katikati kwenye makuzi, amezungumza hapa baba. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi hapo katikati, na baada ya kugundua na kipaji 2011 nikaanzaga kuimbaimba nyimbo tu za secular hizo, nimeimbaimba, nikaanzaga kuandika andika nyimbo za secular. Lakini baadaye sasa nilipokuja ufahamu wangu kukua zaidi, nilifanya fanya secular, lakini ilipofika 2017 sasa nikaona huu muziki nishaufanya sana, lakini una wapinzani wengi sana, unajua watu wengi sana wanafanya na nini.
Hivi kwa nini ilikuja kama wazo kabla hata sijataka kuingia moja kwa moja kwenye gospel hip hop. Nikasema kwa nini nisifanye gospel? Yaani nikafanya gospel kama gospel tu.
Okay.
By the way nilikuwa sijui kama kuna watu wanafanya gospel. Kwa hivyo nikawa nataka nifanye gospel ile ya kikawaida kawaida, sio kwamba yani za kawaida ambayo inamgusa kila mtu, sikutaka kuzama mazima.
Zile za kuimba zile za kawaida tu.
Kwa hiyo nimeanza kufanya, nikarekodi wimbo wangu wa kwanza unaitwa Asante, nilirekodi pale. Nikaupush push japokuwa kwenda sana. So ule wimbo sasa ukanifanya niweze kukutana na watu tofauti tofauti, nikaanza kusearch kwenye mtandao waimbaji wa gospel hip hop. Bwana, nikaja kukutana na kina Lungu la Yesu, nikaja kukutana na kina Yesu kwa mitaa, nikaja kukutana na kina Bashando.
Na Rungu la Yesu, yes. Wakina Bashando,
Nikaona sasa kumbe company ipo ya kutosha.
Wakina nani yule Jango Mlokole.
Umeona kina Jango Mlokole. Kwa hiyo nikaona kampani ipo ya kutosha, kumbe inawezekana kufanyika.
Ndio kaingia huko.
So nikaanza kutafuta wadau wa wana, nikaanza kutafuta ili na wenyewe wanipe njia na nini.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta nimeshazama mazima.
Sawa, umezama kwenye muziki huo, lakini nini hasa changamoto ambayo unaiona kwenye muziki wa hip hop, lakini ni injili hiyo?
Yeah. Yeah, changamoto mojawapo kubwa kabisa ni mapokeo. Unajua japokuwa tunafanya gospel hip hop na tunauimba makanisani, lakini bado watu wana ile mentality ya kwamba hip hop ni uhuni.
Okay.
Kama alivyozungumza baba hapa, na yeye anapataga changamoto, aonekana anavuta unga, ngada na nini.
Nini?
Hiyo ipo hata kwetu sisi hiyo tunafanya gospel hip hop. Mtu aangalie wewe unafanya gospel hip hop, anachoangalia ni ile hip hop ambayo iko mbele pale.
Kwa wanajua na ninyi pia ni
Na sisi ni wale wale. Inawezekana tunashiriki kwenye masuala ya uvutaji wa unga, uhuni labda, ubangi, unajua. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku changamoto zinakuja kwenye makanisa. Mimi nikwambie kitu kimoja, nilishai kwenda sehemu fulani sipakumbuki vizuri, kitu kama Yombo. Niendaga huko kuna kanisa moja, ikafika zamu yangu kuperform pale. Nilivyokuwa na perform, unaona kabisa watu sura zao hazipo kwenye mapokeo. Yaani tena sana sana wengi wao ni mama zetu. Unakuta sura zao hazipo kabisa kwenye kusikiliza, hata kama wanakusikiliza lakini unakuta amekunja sura, yani kama vile unachoimba pale yani hawapendezwi nacho, hawakielewi, hawapendezwi nacho kile kitu ambacho unakifanya pale.
Hawakielewi yani. Okay, sawa sawa.
Lakini vijana wengine wanaelewa, lakini kikubwa ni wale ambao lika kidogo limeenda hawaelewi kabisa yani.
Kidogo anaelewa. Limeenda hivi. Okay.
Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa sana na Mungu anafanya, wataelewa mdogo mdogo.
Poleni sana. Poleni sana kwa changamoto hiyo.
Yeah.
Mtumishi, hebu mpe mtumishi naye nimsikie. Bana, tuko na mtumishi Hananja hapa. Na Baba Lavina ni gospel hip hop huyu singer. Anasema kuna changamoto nyingi sana kueleweka kwa muziki huu pia makanisani huko. Mchungaji Hananja, umemsikia kijana, uwezo ameonyesha hapa. Muziki wa namna hii ninyi watumishi mnautazama kwa namna gani hasa?
Shida yetu moja kubwa, kijana akiwa ameharibikiwa tabu, akisema basi najipenyeza taratibu, naingiza mguu kwenye makanisa tabu. Sio watu tunataka nini ujue? Maana wakati fulani Yesu alimponya mtu aliyepoza akasema unaponyaje siku ya Sabato? Ni shida kweli dunia hii. Kwa hiyo sisi huwa tunafurahi tukiwaona wanaingia huko hata kama bado wana mapungufu.
Tunafanyaje sasa kwa kizazi hiki?
Hayawezi kuisha yote siku moja unajua. Na ile kukumbuka kwamba yuko Mungu, hiyo ni hatua ya kwanza. Hakuna mtu ambaye anaokoka akaacha kila kitu siku moja ile, hakuna duniani.
Okay.
Bado taratibu taratibu, neno la Mungu ni kama nyundo. Kwa hiyo kila muziki una rika na umri na makundi.
Sawa.
Kwa hiyo muziki wao tunachoangalia ni message, ujumbe. Ujumbe unasemaje?
Sawa. Kama unaungana nasi karibu sana bwana. Hii ni Super Breakfast Christmas special na tunapiga story, tuko na Baba Lavina, mtumishi Hananja, umemsikia pia. Mtumishi Hananja mpe tu ili tuzungumze naye. Amepiga michano hapa, ukasikia vitu vingi sana. Asante sana Exaudi Mtei pale studio. Baba Lavina, sasa hivi una nyimbo ngapi na pengine leo sasa Christmas hii unatuletea wimbo gani hasa mahususi?
Okay. Mimi mpaka saizi, kwanza mwaka jana mwezi wa pili nilifanikiwa kutoa albamu yangu inaitwa Golgota. Nimetoa albamu hiyo na inapatikana digital platform zote. Ya, lakini pia kwenye hiyo hiyo albamu leo hii nimechomoa nyimbo mbili. Moja nishautoa hapo mwanzo, unaitwa Rudi Church. Nimejaribu kuwazungumzia wale ambao Walikuwa zamani wapo kanisani, walikuwa wanaomba kwelikweli, walikuwa wanaleta shida zao kanisani, Mungu anamlilia sana, unajua wanaimba, wanasifu, wanaabudu sana, lakini baada ya kutatuliwa matatizo yao sasa, kama mtu alikuwa anahitaji labda faulu shuleni, labda kama mtu alikuwa anahitaji ndoa yake na mgogoro, labda biashara zake haziendi, baada ya mafanikio akakata mguu tena kanisani, akawa harudi tena, yani maana sasa kashasahau kama Mungu kashamsaidia na yeye ndio mguu umeisha hapo. Kwa maana hiyo nilikuwa najaribu kuwakumbusha watu kwamba warudi kule kanisani ambapo walienda kulia na shida zao, Mungu akawasikiliza, warudi tena, aidha wakashukuru au warudi moja kwa moja kumrudia Mungu.
Sawa, pale studio nafikiri Exaudi Mtei atacheza.
Yeah. Mwingine anaitwa Asante. Asante kwa ajili ya kipindi hichi cha Christmas.
Mwingine asante.
Nimejaribu kuwakumbusha watu kwamba washukuru Mungu kwa yale yote ambayo wametendewa. Yeah.
Okay, sawa sawa. Sasa pale studio na Imani atazicheza hizo nyimbo, lakini kwa hapa si vibaya sana tupate mojawapo, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Twende na ipi? Nyakati Mbovu.
Nyakati mbovu pia sawa.
Haya, sawa.
Yeah.
Twende basi na moja hapa, alafu pale pale studio wakati wanazicheza hizi nyimbo, si hapa tupate kusikia moja.
Yeah. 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 Yeah.
Umu.
Yeah. Aha. Yeah. Hizi ni nyakati mbovu zile ambazo Yesu amekaribia kurudi. Yeah, na nimemwona kwa macho yangu, nawapa taarifa, si ndio? Yeah, Yesu amerudi, nimemwona pale kati. Zimetimia zile siku na nyakati. Salisema tarudi kulianzisha varangati, na wale wote wenye dhambi watachomwa kama mishkaki. Sibliambiwa mtubu mkakatanye. Sasa masaa yamefika mnashanganye. Mimi nimemwona anang'aa kama taa, afu mavazi alovaa anashaini kama star vile. Nilipomwona kwanza karudi nyuma, niliogopa vile upepo ulivyovuma. Nilisi ndoto mpaka macho yakanyuma. Wazee, hisi ndoto ni live, mimi nimemwona. Najua kuwa sio rahisi kuniamini. Mimi nimemwona kama nabisha subirini. Amashika Bible na ukumoto sikuamini, akaniambia niondoke zangu nije kuwashuhudia ninyi. Katoka pale nduki kama za defender mzee, kila nikopita walinisi chenga mzee, sikujali kama gari angenigonga mzee, maana kichwa changu kilisha vurugwa mzee. Nyakati mbovu, masaa yameshakwisha, tunajua zipi mbovu zipi zinafaa kulika. Wapi hewa wapi wanafaa kulipwa. Yesu kasharejea na hizi taarifa nakupa. Nimefikisha ujumbe, mimi sina deni, au mnataka mpaka mguse Katomaso ndo muamini? Bila utakaso hawezi ukaingia mbinguni. Ubebe msalaba babako wa Yesu anarudi tu. Tena msije mkasema hamna taarifa, mimi nikiulizwa nitamjibu niliwaambia fokabisha. Tena baadhi yao walinicheka, waliniambia nimerukwa akili kichwani chenga, wengine walidiriki kunitukana.
Haya bwana.
Yeah.
Haya bwana, Baba Lavina.
Yeah. Yeah.
Bwana, muda wetu unatutupa mkono. Baba Lavina, ulisema pia kuna changamoto ambayo utaelezea mchungaji yuko hapa, mtumishi wa Mungu, pengine anaweza kusikiliza.
Yeah. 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 Yeah.
Tuhitimishie hapo na neno la kumwachia mtazamaji wetu.
Changamoto moja hapo nishazungumza hapo nyuma, mapokeo ya watu kwenye makanisa yanakuwa kidogo inakuwa kama vile, kama nilivyosema, inakuwa kama vile ya kuna namna ambavyo naona kama vile sisi wahuni na nini.
Ulivyosema, yes, watu wanaona muziki mpya wahuni.
Sijajua hii ni kwa nini, lakini najaribu kujaribu kuwaomba leo hii kwamba wajaribu kutuelewa. Sisi ni vijana na tunajaribu kutafuta namna ya kupeleka ujumbe kwa vijana wenzetu vile ambavyo sisi tulivyo.
Sawa.
Unajua, ukitaka kupeleka ujumbe kwa vijana lazima uje kama kijana.
Sawa.
Unajua, lazima uje kama kijana kimavazi, kiroho pia, ili uweze kuwafikishia ujumbe wao kile ambavyo inatakiwa au inapaswa kuwa. Yeah.
Na la kumwachia mtazamaji wetu na wasikilizaji wako hasa wanaopenda burudani yako vile vile.
Mimi nashukuru leo hii kuwepo East Africa Radio. Nashukuru sana na nikushukuru pia ndugu yangu Lupokela kwa support yako ambayo unanipa. Lakini pia niwaambie tu kwamba ile movement yangu ambayo nilikuwa naifanya ya gospel movement zile Za mtaani ambazo nilikuwa nafanya mitaani.
Mm.
Mimi nilikuwa nazunguka kwenye mastendi na speaker kwa ajili ya kuchana ya.
Mhm. Kwenye mastende unachana.
Kwa hiyo nilisimama kidogo, lakini inarudi tena na kuna nguvu fulani nakusanya hapa katikati.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo waendelee kufuatilia na wasichoke.
Mm.
Nyimbo nishatoa, ziko YouTube, natumia kama Baba Lavina MC.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye mitandao ya kijamii mingine yote natumia kama Baba Lavina MC, na album pia inapatikana kwenye digital platform zote, Mdundo, Chubidi, wapi huko kwenye Audiomack na kwinginepo.
Mm. Mm. Na kwingineko.
Kwa hiyo wasiache kusupport kazi ya Mungu, wasisupport mimi, lakini waisupport ile kazi ambayo najaribu kuileta mbele zao.
Mm. Asante bwana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru sana bwana, nashukuru sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu, msikilizaji wetu ambaye ulikuwa unatufuatilia. Mtumishi wa Mungu, nikushukuru mno. Asante pia kwa kutupokea. Tumefanya kipindi, shukrani za kutosha kwako. Asante mno. Shukrani sana. Na bila shaka na wewe tulishahitimisha na neno la kuhitimisha.
Asante sana.
Ila nasema tu shukrani.
Asante.
Umetupokea, tumefanya kipindi, tumezungumza kuzungumza na mengi ambayo yamesikika na kushuhudiwa kwa watazamaji wetu. Bwana, kwa niaba ya rafiki yangu Frank Kashonde, lakini pia Exaudi Mtei, lakini vile vile Mohamed ambaye yuko nyuma ya kamera, na hata dereva wetu ambaye ametufanikisha hapa na wengine wengi sana ambao wamefanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Mimi nikushukuru. Langu jina ni John Lawrence Upokera. Sasa inabidi niondoke kama Baba Lavina hapa. Yo yo yo, kipindi kimekwisha. Asante. Shukran.